Ujambo mtazamaji na karibu katika Jai Online TV. Leo Jai Online TV tupo katika wilaya ya Manyoni, mkoa wa Singida. Tumefika hapa kwa ajili ya kukuonesha kile ambacho kinaendelea kuelekea shamra shamra zile za kuelekea Bukoba katika kupiga kambi ya matibabu pamoja na zoezi zima la uchangiaji damu. Tumefika hapa, tutazungumza na wanachama ambao ni wa JAI waliopo katika wilaya hii ya Manyoni, mkoa wa Singida, kuona kwa namna gani ambavyo wamejiandaa kupokea msafara huu. Na sasa moja kwa moja twende tukazungumze nao ili nao tuone maandalizi yao yakoje katika kupokea msafara huu wa baskeli ambao muda mfupi ujao utawasili hapa katika wilaya ya Manyoni, mkoa wa Singida. Na wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina,
Kwa majina naitwa Bisafia Saidi Nasoro Manjemu.
bila shaka ni mwanachama wa JAI pia
Ndiyo, mimi ni mwanachama wa JAI.
kutoka katika wilaya hii ya Manyoni, mkoa wa Singida.
Ndiyo.
Maandalizi yakoje katika kupokea msafara huu ambao unaelekea Bukoba wa baskeli?
Maandalizi kwa kweli tunashukuru, tunajiandaa vizuri na sisi yawezekana tukapata baada mmoja au wawili katika msafara huu wa kwenda Bukoba.
Bila shaka kati yenu hapa watatoka wawili au mmoja naye ataungana na wenzetu ambao wanatoka Dar es Salaam kuelekea Bukoba.
Ndiyo atapatikana, lakini si kwa leo, nadhani kuanzia kesho kuna maandalizi kwa usafiri wa magari.
Asante. Asante.
Asante sana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salamu.
Bila shaka naye ni mwanachama. Kwa majina,
Ndiyo. Kwa majina anaitwa Hawa Omari Ndogwe.
namna ambavyo mmejiandaa kupokea msafara huu ambao unatoka Dar es Salaam kuelekea Bukoba, msafara wa baskeli.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kadiri alivyotujalia, tunaopokea kwa kuja kuwasalimia, na sisi tunafanya maandalizi ya kuondoka kwenda kwenye mkutano inshallah Mungu akipenda.
Bila shaka nanyi mtaondoka hapa Manyoni kuelekea Bukoba.
Tutaondoka inshallah kwa siku zile ambazo zinakuja za mbeleni kwenda kwenye mkutano Mungu akipenda, tukijaliwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu atakapotukua ametujalia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina,
Naitwa Hidaya Siame.
bila shaka naye ni mwanachama.
Mimi ni mwanachama na ni mjumbe wa JAI Manyoni.
Namna ambavyo umefarijika leo JAI na msafara pia muda mfupi ujao utawasili katika wilaya hii ya Manyoni.
Tunashukuru kwa kupokea wageni wetu kutoka Dar es Salaam wanakwenda kwenye JAI Bukoba, na sisi pia inshallah tukijaliwa tutakuwa pamoja.
Asante.
Asante, nashukuru.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina,
Kwa majina naitwa Malia Mohamed Kambaya.
bila shaka naye ni mwanachama.
Ndiyo, ni mjumbe katika JAI.
Namna ambavyo wamefarijika kuona leo JAI wamefika hapa, ambao wanatokea Dar es Salaam wamefika hapa Manyoni, lakini pia watafunga safari kuelekea Bukoba.
Kwa kweli tumefarijika sana kuwaona JAI wenzetu, maana sisi bado tuko wachanga wachanga hapa, ndo tumeanza hata miezi mitatu bado, lakini yani tumefarijika mno kuona kwamba JAI iko juu kabisa, juu zaidi. Kwa hiyo hata sisi mnatupa moyo kwamba tukukuluke, tuhangaike, tuisambaze JAI na kuitangaza wilaya ya Manyoni yote, ili kwa wingi Waislamu wajue umuhimu wa kuwa na JAI. Kwani hadi sasa hivi sisi tunagawa angalau uji tu mahospitalini kwa wagonjwa. Wagonjwa na watu wa Manyoni kwa jumla wanasema, ha, wanawake wa Kiislamu jamani, wanafanya vizuri, wanamcha Mungu, wanatupa huduma ya uji. Hii ni huduma ya kitume kabisa. Yaani watu wamepata moyo na kuona kwamba kweli Waislamu tunafanya kazi ya Mwenyezi Mungu na tunamfuata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Namna ambavyo mmejipanga kupokea msafara, lakini pia safari ya Bukoba na nyie
Msafara huu tutaupokea kwa kadri Mungu alivyotujalia. Angalau hata basi hata maji tu tuwape, maana imekuwa kama ghafla fulani, ingawa sio ghafla, maana tuko wachanga, tuko wachache, bado watu hawajaitambua JAI kwa ujumla, hawajajua umuhimu wake. Sasa hivi ndio watu angalau wanaanza kupata angalau ule mwanga, ha, kumbe JAI ndio inafanya hivi. Sisi tutapokea msafara na inshallah, na sisi wakipita tuko njiani tarehe 2 inshallah, na sisi tutakuwepo huko angalau baadhi.
katika wilaya hii ya Manyoni, labda mnachukua hatua gani ama jitihada gani kuhakikisha JAI pia mnaitangaza na kupata wafuasi wengi?
Tunaitangaza kwa kuambia mtu mmoja mmoja, Na tumepanga utaratibu wa kupita vijiji vyote wilaya ya Manyoni na hata nje ya vijiji vinavyokaribiana na wilaya ya Manyoni, tuwaambie kuhusu JAI, kwamba JAI ni nini na kazi zake zote tuwaelezee. Na inshallah hao watu ambao tunao, ambao tayari tumeshawaambia Wakristo kwa Waislamu, tukiwaambia kuhusu JAI sasa hiyo wanakubali, wanachangia na wanasema ah, kumbe hiyo ndo kazi tunayohitaji ya Mwenyezi Mungu. Wanachangia, wanaitikia.
Mwamko labda ukoje?
Mwamko ni mzuri. Mwamko ni mzuri, watu wanafurahia, wanapenda kwa sababu wanaona kwa vitendo, yani tunafanya kwa vitendo, sio kwa maneno. Yani saa hiyo hiyo tukipata msaada na nini tunaufanyia kazi saa hiyo, na mtu anaona kwamba ile pesa yake katoa inafanyia nini, na wagonjwa wanapata huduma. Maana kuna wengine kama hivyo wanakuja kutoka vijijini, wanalazwa hospitali usiku, asubuhi hajui hata elekee wapi, huko karundikiwa madawa rundo, anataka anywe dawa lakini chakula hamna tumboni tena, ile dawa inakuwa sumu tena. Kwa hiyo yani wanatupongeza, wanatusifu na wanatutia moyo, ingawa wengine wanasema mbona mmejitusha mzigo mkubwa nyie, mtaweza? Tunasema kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu, kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu tutaweza. Na wanashangaa, mbona mko wachache tena wengi akina mama, mnawezaje kuwalisha wagonjwa? Naambia ni Mwenyezi Mungu ndo anafanya, sio sisi.
Umesema mko wachache, labda wanawake mko wangapi na wanaume mko wangapi kwa wilaya hii ya Manyoni?
Wanawake tu kama 20, wanaume wapo 10, lakini wanaohudhuria 4. Wengine bado naona bado hawajaguswa sana. Wakiguswa sana basi inshallah tutakuwa wengi zaidi ya hapo.
Tutakuwa wengi zaidi ya hapo. Bila shaka ni mama zetu hawa kutoka wilaya ya Manyoni mkoa wa Singida ambao wamefika hapa barabarani kwa ajili ya kutupokea, lakini pia kusubiria msafara ambao unatokea Dodoma kuelekea Singida. Bila shaka na safari ni ya kuelekea Bukoba pia, lakini wapo hapa kwa ajili ya kusubiria huo msafara pamoja na kukaribisha, kuwafariji kidogo, alafu pia tutasonga na safari. Nazidi pia kuzungumza nao, bila shaka kuna mwingine hapa amekuja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Bila shaka nawe ni mmoja kati ya wanachama wa JAI.
Ndiyo, ndiyo.
Namna ambavyo mmejipanga kupokea msafara, harakati, utaratibu ukoje
Tumejipanga kwa kweli vizuri kuwapokea wenzetu ili kuwaombea dua wasafiri salama, maana hao ni washiriki kama sisi.
tangu ambapo umejiunga na taasisi hii ya JAI? Labda unajisikiaje, labda unaonaje harakati zake?
Mimi naona harakati kwa kweli ni nzuri, najisikia raha na amani kwa kufata haya mambo mazuri ya JAI.
Bila shaka kama mwanachama, labda unachukua jitihada gani wewe kama wewe, labda kuisambaza JAI, kuitangaza JAI na kuhakikisha wilaya hii ya Manyoni mnapata zaidi ya wafuasi wengi?
Mimi kwa kweli naweza nikawa nawahamasisha wenzangu ili tuweze kupata wafuasi wengi kwa ajili ya kutumikia neno la Mwenyezi Mungu.
Asante, nikushukuru sana.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.